Hujambo popote pale ulipo mtazamaji wa SUMAJKT TV. Askari wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited watakiwa kufanya mazoezi ili kukabiliana na magonjwa nyemelezi na kuondoa sumu mwilini ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kila siku kwa weledi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hiyo Luteni Kanali Frederick Hongoli wakati alipokutana na maafisa na askari wa SUMAJKT Guard kwenye kipindi maalum cha michezo ambacho huwakutanisha pamoja watendaji wa kampuni kila mwanzo wa mwezi. Mkutano huo ulianza na mbio za asubuhi zenye morali, zenye hari kubwa ya washiriki wote, kila mmoja akiweka morali yake, umbali wa kilomita 10 zikiongozwa na mkurugenzi mwendeshaji Luteni Kanali Hongoli.
Beto asese afulu morale asese asisi wakali bwana wewe, Asisi wakali sana wewe, Sema sisi wakali bwana, Asisi wakali sana wewe, Haya twende mzobe mzobe, hapo vipi?
Una ukali gani kama sisi? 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 Tuwapeleke
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Haya kavipi makofi tena bwana we. Ya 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 mama. Haya kavipi kanyaga chini tuone we. Haya ya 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 mama we. Nasema kongwe kongwe go. Haya kwengwe ngwe.
Isiwe kwamba siku ambayo tunafanya mazoezi ya pamoja basi nyinyi mnafanya, iwe ni utaratibu wenu. Hata mnapokuwa nyumbani, pendeni kutembea kwa miguu mara kwa mara. Daladala sio kitu cha kupenda sana. Kama unatoka kituo kimoja unashuka kituo cha pili au kituo cha tatu, tembea, ili inaweza kusaidia sana. Kwa hiyo fanyeni mazoezi mara kwa mara na mjisikie fahari kufanya hivyo, kwa sababu mnaojiponya ni nyinyi wenyewe. Kila tunachokula sasa hivi ni sumu. Toeni sumu kwa kufanya mazoezi. Katika utendaji wa kazi kwa ujumla, nawapongeza wale wote ambao tunafanya vizuri. Nahitaji uaminifu kutoka mnapokuwa katika maeneo yenu ya kazi. Msikubali kurubunika kwa vitu vidogo vidogo, kwa vitu ambavyo vinaweza vikakufurahisha kwa dakika 5, baadaye ukapata hasara ya moja kwa moja.
Aidha, Luteni Kanali Hongoli amempongeza askari wa SUMAJKT Guard Limited ambaye ameonyesha ujasiri katika eneo la kazi kwa kufanikisha kukamatwa kwa wezi wa benki kwa njia ya mtandao.
Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na management ya Benki ya Biashara DCB, tunapenda kutambua mchango wako katika kuhakikisha benki yetu inapata ulinzi stahiki. Na kwa namna ya pekee tunatambua mchango wako katika tukio la tarehe 21 mwezi wa pili 2024 iliyowezesha kukamatwa kwa mtuhumiwa sugu wa wizi wa mitandaoni na kufanikisha sheria kuchukua mkondo wake. Benki inakupatia zawadi ya shilingi tatatatata ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wako. Kwa imani, Benki ya Biashara ya DCB.
Sambamba na mkutano huo, maafisa na askari wa kampuni hiyo wameshiriki zoezi la upimaji afya kupitia kampuni ya Management of Development for Earth MDH inayohusika na kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Wangapi wameshawahi kupima? Wote mmewahi? Sawa. So kivile. Sawa. Sasa kwenye kupima kuna kupima kwa njia ya damu, lakini pia kuna kupima kwa njia ya mdomo. Wangapi washawahi kupima kwa kutumia kile kipimo kama unafanya unaswaki? Sio wote. Sawa. Sasa kwa leo pia tumekuja na vipimo mbalimbali ambavyo unaweza kupima kwa njia ya damu, lakini pia unaweza ukapima kwa njia ya mdomo, sio mate. Sawa eh? Kwa hiyo kwa leo tutatoa vipimo vya aina hiyo. Pia kuna dawa zinaitwa pre-exposure prophylaxis ama PrEP. Nani amewahi kusikia? Wale wanaopenda urais wa mambo wanasema wote. Okay, hizi pre-exposure prophylaxis ni dawa kinga. Sawa? Watu wengi tunapenda kufanya mapenzi bila kondomu. Sema amina. Tupo wengi, si ndio eh? Sasa hizi dawa zinatusaidia ukiitumia vizuri kama inavyoelekezwa, inakulinda hata pale utakapofanya mapenzi na mtu aliyepata maambukizi. Sawa?
Mtu akiwa na ukimwi anaweza kumwambukiza mtu mwingine, lakini kama ukishaanza kutumia dawa za ARV maana yake utakuwa na ukimwi. Hata mimi hapa nilipo sina ukimwi, sema nina maambukizi ya virusi vya ukimwi na VVU, ila sina ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu natumia dawa zangu vizuri, niko active. Hata kutamia baadhi unaweza ukahisi mimi na ukimwi. Hamna, sababu ni kweli sina ukimwi, ila na maambukizi na virusi vya ukimwi hiyo katika mwili wangu, ila haiwezi kufanya kazi yoyote kwa sababu natumia dawa za ARV vizuri kwa ufasaha.